Changamoto za maisha zinanikabili, umri unakwenda na kila ninapofikiria sipati jibu sahihi. Nahitaji kuwa baba, nahitaji kuwa mume, lakini kila nikiangalia nitapata wapi mwanamke sahihi ni changamoto. Ukija ukitafakari, umri umenitupa mkono na bado changamoto za maisha nazopitia. Nahitaji mwanamke sahihi, niwe na familia, lakini mpaka sasa sijajua mwanamke sahihi nitampatia wapi. Maana vijana wa sasa wamekuwa ni changamoto, hususani hawa vijana waliozaliwa mwaka 2000, wanajiita watoto wa mwaka 2000. Hawa ndo changamoto kabisa. Sijajua mpaka sasa hatima ya maisha yangu itakuwaje, lakini sijakata tamaa. Kuna wakati, kuna muda nafikiria labda nitafute mwanamke wa rika langu, wenye umri wa kwangu, labda itakuwa ni kitu sahihi, lakini bado sijapata mtu anaendana na mimi. Hawa vijana wa mwaka 2000 ndo pasua kichwa. Sijajua mpaka sasa hatima ya maisha yangu itakuwaje, na sijajua mpaka sasa mwisho wa maisha yangu itakuwaje. Nahitaji kuwa baba, nahitaji kuwa mume wa familia.
Halo. Mimi kwa sasa hivi niko likizo. Sasa hizo dokumenti zote hizo na mzigo upeleke pale ofisini, utamkuta mtu pale, utampa huo mzigo, ataushughulikia kama nilivyokuwepo mimi. Kwa sasa hivi mimi sipatikani kiurahisi, niko likizo. Utampa niko pale. Utampa niko pale, ataushughulikia mimi mpaka likizo yangu iishe. Ndio nimeshasema hivyo. Kwa hiyo usio na wasiwasi, mzigo wako utaenda, utafika salama. Ah, sawa. Tuendelee. Haya, utaniambia kama ukishafikisha. Ah, sawa sawa. Haya.
Jua kali.
Jua kali sana.
Yaani jua kali mpaka basi.
Jua ni kali kwa kweli. Na Dar es Salaam wewe, jua ni kali sana.
Hivi na huko hivi na huko mnakotoka jamani jua vipi huko?
Ah, hapana, kule si kuna misitu, kuna miti mingi watu wamepanda, kwa hiyo jua sio kali kivile kama Dar es Salaam hapa.
Ah?
Dar es Salaam jua limezidi. Na huko sehemu zingine nikotoka huko mvua zinanyesha.
Mvua. Wenzetu wanashukuru kwa kweli, si hali yani ya jua ni kali, jua moja kwa moja.
Dar es Salaam mna shida sana, inabidi hata tufanye mpango hata niondoke nawe kipindi hiki.
Mume wangu kweli?
Unaweza ukaiva huko. Inabidi na wewe twende wote huko mnakokwenda mimi.
Kwa kweli siamini. Siamini, afadhali na mimi labda nikabadilishe badilishe mazingira, siamini kwa kweli.
Twende wote huko. Twende tukabadilishe mazingira. Maana hili joto hili sasa, yani hili joto si la kawaida hili.
Ndiyo, ndiyo.
La sivyo mnaweza mkaumia hapa. Mimi sitachukua muda mrefu hapa.
Sio kwa Dar es Salaam hii.
Mimi lazima nitaondoka tu. Ngoja nipange mambo yangu, kama vipi tunaweza tukaondoka wote. Na wewe ukapumzike huko kidogo.
Nitashukuru, nitafurahi mume wangu.
Ukapumzike kidogo mke wangu.
Nitafurahi.
Mke wangu ukapumzike kidogo huko.
Yaani sijui nisemeje.
Hapa jua ni kali mno.
Tena afadhali na umbea tena unipungue. Maana umbea nao nimechoka mpaka unanizehesha umbea hapa.
Ala. Kingine mimi nilitaka kama nikienda nikiwahi kurudi huko katika safari zangu na mipango yangu kama itanyoka, basi tuje tuweke fence hapa, tuzungushie nyumba yote.
Ndiyo.
Alafu kuna AC hivi fulani jamaa aliniambia, kuna kaji bali moja aliniambia Muhindi kwamba na AC nzuri sana.
Wow.
Kwa hiyo nitakuja niweke hata AC hapa mbili kwa watoto kule na hapa sebuleni na chumbani kwetu.
Kweli? Mume wangu kweli?
Nitaleta mimi. Nitaleta.
Yaani kwa kweli siamini.
Na rafiki yangu mmoja kaji bali Muhindi aliniambia kwamba na AC nzuri sana.
Siamini mume wangu.
Kwa hiyo nikija nikishaweka fence yangu hivi na nini, alafu natoboa AC hapo na kuwekea mambo ya joto tena utaachana nayo.
We, kweli mimi nataka kukaa ndani kwa ndani sasa hivi?
Utakuwa uko ndani mke wangu.
Hey!
Wala usijali.
Wambea bai, hamtaniona tena ndani.
Wala usijali. Ndani ndani kwa ndani. AC ipo.
Mie tena? Naona nitanenepa.
Nitanenepa mwaka huu kwa kweli.
Unaona bwana? Kwa hiyo mimi nachotaka kukiplan kukifanya mwaka huu kabla hujaisha, basi niwe tayari nishabadilisha mandhari hapa nyumbani. Hata mtoto akirudi huko likizo yake shuleni huko chuo, anakuta mandhari yameshabadilika hapa nyumbani.
Afadhali uniwekee fensi na choo cha ndani, choo cha ndani mume wangu.
Fence naweka na geti. Na choo cha ndani lazima nikuwekee. Kiwezekana hata mlinzi getini pale ili usiwe unatoka toka wewe.
Nimechoka kutembea na vindoo na vikopo naenda chooni kila mtu mama nani.
Choo cha ndani tena hicho.
Nimechoka.
Choo cha ndani wewe na kijola chako kutoka kulala, basi unaingia hapo unaoga, mtu anakuona nje.
Yaani siamini, unajua unavyoniambia mume wangu siamini.
Mtu anakuona nje umeshabadilika. Tena.
Kwa kweli afadhali. Afadhali.
Na mambo ya kizamani sana.
Sasa hapo mume wangu ndio umuhimu wa kazi ndio unapoonekana.
Ndio.
Umuhimu wa kazi ndio unapoonekana hapo.
Ndipo unapoonekana. Lazima ufaidi matunda ya mmeo.
Kwa kweli. Ila mume wangu tumepita kipindi kigumu.
Tumepitia mazingira magumu, lakini sasa hivi wewe utaishi kibosi. Utaishi kibosi. Mpaka mkataba uje uishe na ile kampuni.
Alhamdulillah, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu japokuwa haijawa lakini naona kama imekuwa.
Yaani mpaka mkataba uishe na ile kampuni, yani tayari, yani mambo. Omba dua. Papa.
Haki ya Mungu.
Utafanikiwa kwa malengo uliyojiwekea.
Hatimaye, hatimaye kwa kweli.
Hatimaye hata majirani watatuonea kijicho.
Au achana nao. Yaani hao ndio nimesema bye bye bye. Tena sasa hivi sasa mume wangu nikitoka kwenda sokoni, navua kininja hivi vimacho mama fulani
Unamgeukia papa.
namgeukia hivi kwanza. Mie tena alafu si unanijua?
Tena.
Hey!
Nakujua madoido yako. Najua vizuri madoido yako.
Majirani kwa heli, vijanzi umbea kwa heli.
Tena. Ay, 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 ay.
Kwa kweli.
Basi tuombe Mungu. Likizo hii mimi nitakaa hapa.
Alhamdulillah. Ndio, ndio.
Nitakaa hapa, tutapanga mipango yetu hapa ndani.
Utakaa sana.
Mtoto anakuja lini?
Utakaa sana sasa hivi.
Sitakaa kwa muda mrefu, ili joto mimi siliwezi ili mimi. Ili joto mimi siliwezi la Dar es Salaam yenu hii.
Sasa kwani mume wangu huko mnavyokuaga mnaishi kwenye nyumba gani? Mnafikiaga kwenye nyumba gani za aina gani?
Kule kuna nyumba nzuri tu.
Maana nakuona kama ushazoea mazingira ya huko, mazingira huko umeyasahau kabisa.
Lakini pana usalama mkubwa sana kiasi kwamba yani kule tunapokuwepo kule hamna joto kama hili. Hamna joto la namna hii.
Alafu mimi ndo niambiwe niende huko.
Ni sehemu nzuri, msitu ipo, miti imenawiri kabisa, unavuta joto, yani hewa safi mpaka unajisikia raha.
Kama kuzuri sana situhamie huko huko mume wangu.
Sasa kule si kwa hiyo mimi nilikwambia kwamba wewe uliniuliza swali, kwa nini tusiende wote huko? Unajua zile nchi za watu zile hazitakagi, yani kwanza gharama sana. Kwa hiyo nikienda na wewe kule lazima nitakuwa na vyumba viwili. Wakati pale tuna chumba kimoja tunakaa. Kwa hiyo nikiwa na chumba na sebule, huwezi, unapata sehemu ya kupika, sehemu ya kulala. Unaona? Kwa hiyo ile ni gharama, afu ni pako juu sana. Wale wenzetu wako tofauti na Tanzania hapa, kodi kule ni nyingi kiasi kwamba watu wanakimbia kule na familia zao. Ndio maana unakuta hata nchi za watu wengine yani kule mataifa tuko mengi, lakini huwezi kukuta mtu yuko na mke wake. Kwa hiyo tunaenda tu, ni kitu cha mkataba cha muda mfupi tunaenda.
Sasa hapo nimekuelewa. Yaani hili swala la kuzungushia ukuta, yaani litakuwa lina maana sana. Maana hapa kuna wimbi la watoto limezuka, watoto wa mwaka 2000 hao wanajiita watoto wana tabu hao. Yaani hapa nilikuwa na wasiwasi hata mwanangu akija sijui itakuwaje. Kuna watoto hapa wanajiita watoto wa mwaka 2000 wanatusumbua.
Ndio.
Wanatusumbua hapa mtaani.
Ndio.
Kwa kweli hivi ndio kazi ninayoifanya mimi kila siku ni kesi hapa. Kila siku ni kesi, mara kaingia huyu, mara katoka huyu. Mara kaingia huyu, mara katoka huyu.
Mke wangu umeniambia hapa swali kuna watoto wa 2000. Nikakuuliza watoto ni mafungu wako 2000 au ni watoto wa namna gani? Hapo bado sijaelewa katika kichwa changu.
Mume wangu na wewe sijui ndo nazeeka. Sio kundi la watoto waliokuwa idadi ya watoto 2000. Hapana, sio kundi la watoto 2000. Watoto wa mwaka 2000. Hao ni wasichana na wavulana. Sijui unanielewa mpaka hapo?
Ndio.
Wasichana kazi yao ni ukahaba, kujiuza, wanajiuza.
Huyu mtoto anarudi masomoni, anakuja likizo, itakuwaje akishakutana nao na wenyewe ndio lika hilo hilo?
Ndio maana nikakwambia lile swala la ukuta.
Sasa kwa mantiki hiyo, ukuta inabidi niweke hata kesho.
Yaani itakuwa jambo la maana sana.
Kwa mtoto akija, mtoto wangu yukoje sasa?
Ndio hatujui sasa atakavyofika itakuwaje. Mimi na wasiwasi na hilo mume wangu. Yaani nina wasiwasi na hilo. Sijui itakuwaje.
Kuna mtoto mmoja nimemwona hapo kapita kavaa kisketi kifupi, au ndio hao 2000 hao?
Ndio hao hao.
Kanisa imeshikama?
Ukimsalimia sasa ungemuuliza sasa kwa nini umevaa hivi? Hayo majibu yake hayo.
Nimekutana naye hapa.
Hatari. Ana mtu mwenyewe huyo.
Wazazi wangu.
Mwenzetu.
Za huko
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu, habari ya huko? Habari ya chuo?
Salama za hapa. Naona mnapunga upepo.
tunapunga upepo wapenda nao. Tufanyeje?
Naona jua kali mama.
Maisha yenyewe ndo haya. Jua kali za huko mwenzetu.
Safi za hapa.
Nzuri mwenzetu, mbona kupigia ghafla hivyo?
Nakupigia simu yako haipatikani, baba naye hapatikani.
Simu iko ndani huko.
Nikaamua tu nije zangu hivyo hivyo nafanya surprise.
Simu iko ndani huko, nahangaika na vikacholi hapo.
Siku hizi mama mjasiriamali.
Tafanyaje na jua kali hili mwanangu?
Haya, mtaji umepata wapi?
Taji nimepata babako akinitumia kisenti hicho hicho, nafanya matumizi hicho hicho, kingine ndo najiongeza kwenye vikacholi.
Unabana.
Basi maisha yanaenda. Tutafanyaje? Umependeza.
Hamna masomo tu haya amenipenda.
Huyo mtoto ameshakuwa huyo.
Nakuwa namuona.
Huyo mali iko jirani hapa mali.
Wewe nawe unawaza mali tu mume wangu.
Ng'ombe.
Mtoto anasoma huyu.
Hapa kwani si anasoma chuo? Kwani anasoma shule ya msingi au sekondari?
Ndio anasoma chuo, lakini usitangulize kumwambia hivyo bwana.
Eti mwanangu, hujapata mchumba huko?
Be.
Lakini umalize masomo kwanza.
Hapana baba. Sawa.
Usome kwanza umalize.
Sawa, mimi nataka nisome sana.
Somo umalize, ukishamaliza ukishakuwa na kazi yako, basi hapo ni ruksa kuleta hata mchumba nyumbani.
Kwa hiyo mimi nishasema huyu binti akishamaliza masomo yake kama tulivyoongea hapa, akishasoma, akishamaliza, akishapata kazi yake, nilimtania tu kwamba apate mchumba je naye.
Afadhali umemtania, maana nilidhani labda ndio uko serious kabisa, sijui aolewe sasa hivi masomo yenyewe bado.
Alafu naona hapa kama ulinizidi kete kama enzi yako ile wakati mimi nakuchumbia miaka ile.
Enzi yangu ndio hivyo,
Mwanangu, yani hapa umefanana na
Baba
enzi yangu.
mamako.
mshaanza habari za kuolewa. Ngoja tu mimi ninyanyuke nikapumzike.
Twende mwanangu kapumzike. Ndio huyu ndio mwanangu, huyu ni mwanangu, lazima awe kama mimi bwana.
Tutaonana baadaye lakini sasa haya.
Lazima awe kama mimi.
Haya, nimekubali.
Twende mwanangu kapumzike kidogo.
Kamwandalie huko na chakula, mpe hata maji ya kuoga huko.
Haya, leo tena.
Halo? Niko hapa nyumbani sasa, hebu nisubiri hapo nakuja sasa hivi. Haya haya sasa. Nilikuwa na kikao kidogo na familia hapa.
Sasa mwanangu, kwanza nashukuru umerudi kipindi hichi cha likizo. Ila mwanangu, nachotaka kukwambia kilichokuwepo hapa sasa hivi.
Mhm.
Hapa sasa hivi mwanangu, pameharibika. Mtaani kwetu hapa kwa kweli pameharibika. Kwanza nashukuru mwanangu, mazingira niliyokulea ndio hayo hayo mpaka leo hii ndio ninayokuona nayo hivyo hivyo. Nashukuru Mungu kwa hilo mwanangu. Nimekulea kwenye maadili mazuri, umefika, umerudi vizuri. Naona mavazi yako ni yale yale kama nilivyokufundisha mwanangu. Nashukuru Mungu kwa hilo. Naona maana watoto wa siku hizi hapa hawasikii, unaona. Na we mwanangu ni mwanangu wa pekee, sina mtoto mwingine mie. Wewe huyo huyo wa kwanza wa mwisho ni wewe huyo huyo. Kwa hiyo naomba mwanangu, ninachokwambia unielewe, usije ukabadilika kama wenzio.
Sawa mama.
Maana watoto wa siku hizi unaweza mkifikia age fulani, mama naye yule anaongea, yule bibi kizee, sasa hivi tuna wakati wetu mwingine. Naomba mwanangu usije ukabadilika. Usije ukabadilika na kuomba.
Sawa mama.
Maana mimi ndo naona nafukuzana na mbio mbio kila siku na watoto wa mwaka 2000. Alafu kesho na kesho kutwa mwanangu na wewe unarudi unabadilika maadili. Takuja kusemwa hapa, haya anahangaika na watoto wa mwaka 2000 kuwarekebisha, anajifanya yeye mrekebishaji, anajifanya yeye mama mjumbe, mbona mwanae kaharibika? Mwanangu nakuomba, nakuomba uwe na maadili hayo hayo. Kwanza nimefurahi ulivyofika pale na babako, umetukuta na babako mwanangu, nashukuru, yani nimefurahi sana kuangalia mavazi yako, umejistiri, Nashukuru Mungu. Yani ungekuja pale na mavazi ya ajabu ajabu, sijui uko vipi, mara sijui uko kichwani, sijui nywele sijui zimesokotwa sokotwa vipi, sijui vimenyoa viduku, sijui umefanyaje. Kwa kweli ningesikitika sana, lakini nashukuru mwanangu, hujabadilika, uko hivyo hivyo. Nakuomba uzingatie masomo yako, maisha yapo haya, utayakuta kama tulivyoyakuta sisi. Kwa hiyo cha msingi Ni kuzingatia masomo yako.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ni kuzingatia masomo yako. Usije ukakuta tena siku mbili tatu ukasimama huyu kakusimamisha elelele, mima sijui elelele, marafiki mima sijui elelele, njoo huku sijui hivi kimekuwa hivi, wenzio tunaenda sijui hivi, wenzio sijui tunafanyaje. Hapana, nakuomba mwanangu, usije ukajiingiza huko kabisa. Usije ukajiingiza huko. Umenielewa mwanangu?
Ndiyo mama, nimekuelewa.
Sawa. Sawa, nashukuru Mungu kwa hilo. Tuendelee vizuri. Maana hapa nashukuru sasa hivi wewe umerudi, baba yako naye amerudi, nyumba imechangamka alhamdulillah. Nilikuwa peke yangu hapa. Nilikuwa peke yangu. Nikiingia ndani, nikitoka ndio kwenye purukushani za mitaa, nikirudi asubuhi nikitengeneza hivyo biashara vyangu, nikivisubiria hapo sijui vimeisha vijo, mara unaitwa huku, mama mjumbe njoo huku, basi purukushani mtindo mmoja. Lakini hivyo mmerudi, wewe umerudi, babako amerudi, nashukuru Mungu na mimi nitakuwa nimechangamka.
Sawa mama, nimekuelewa.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wowote mwanangu. Kama una matatizo madogo madogo, una shida ndogo ndogo, mimi mamako nitakusaidia kulingana na uwezo nilio nao. Yaani usije ukashikwa na tamaa, ona nilikuwa na shida kitu fulani, mama hana hela au mimi sina hela, labda umeniambia nimeshindwa kulitekeleza jambo lako, ukaanza kuingia mitaani huko na kuanza kufanya mambo ya ajabu ajabu. Naomba uwe mvumilivu kwa hilo.
Nimekuelewa mama, maneno yako yote ulioniambia nitafanyia kazi.
Sawa. Haya, kula hivyo visheti. Maana umevisifia, naona kuvila kwenyewe au ndio maneno yanakuingia sawa sawa.
Ndiyo maneno yako mama.
Ndio yakuingie sawa sawa mwanangu, sio ufanye kunisikiliza hapa ukajiona kwamba ni kuone unanisikiliza vizuri, alafu ukitoka hapa unayabwaga hapa hapa kwenye mkeka. Ya uyasikiliza na uyafanyie kazi.
Sawa.
Huo mwili usikudanganye. Ni shepu hiyo, isikudanganye. Mimi nilikuwa hivyo hivyo. Nilitesa babako, nilimsumbua huyu. Sikuwa nataka wa kuchovya chovya wakaondoka. Nilikuwa nataka mume wa kunioa nitulie nyumbani. Na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo nawe nataka mwanangu uwe hivyo hivyo, ujichunge hivyo hivyo. Sio upate sifa kwa ajili ya maumbile hayo, mwili umejaa huo sasa hivi unawaka mwanangu. Ukisimamishwa huko njiani sifa za kijinga umesifiwa hivi, unaanza kuharuka na wewe. Waru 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 kama wenzio wanavyoharuka mtaani hapa. Sipendi. Naomba univishe nguo mwanangu, hala hala. Hala hala. Hala hala hao watoto wa mwaka 2000 hao. Kundi pita nalo mbali hilo. Na wengine utakuwa huwajui. Pita nalo mbali kundi hilo. Yale si maisha ya kuishi. Si maisha ya kuishi kabisa. Mwisho wake utakuja kupata mimba uzalishwe nyumbani hapa. Sipendi.
Sawa mama, nimekuelewa. Nakuahidi nitaendelea kujitunza katakapofikia muda wangu, na nakuahidi pia sitobadilika kama ulivyonilea mamangu.
Haya, nashukuru mwanangu. Sasa leo unanipikia. Nataka kupumzika. Mwanangu umekuja, unipikie, nipumzike. Nataka kula chakula chako leo, nione mapishi yako. Sawa?
Sawa mamangu, nitakupikia.
Nenda ndani pale, kanyanyua ule mto, kuna vijisenti pale, kachukue, uende pale kwenye kigenge kwa mama nani pale, ukachukue chochote utakachokipata pale, uje unipikie. Na vizuri babako leo yupo. Tunakula mapishi ya mtoto wetu leo.
Sawa mamangu.
Haya. Toto. Kwa kweli amekuwa we mtoto. Sasa hivi naitwa bibi. Nikizaa mtoto wa kike jamani, kuitwa bibi mapema. Haki ya Mungu.
Sina.
Ah, unakosaje simu mrembo kama wewe?
Simu sina kakangu, mbona unielewi?
Okay. Hivi unakalia maeneo gani?
Kwani uliza hivyo mjumbe
Ah, dada yangu sio.
Chakula kizuri. Hongera. Hongera, umefuzu mwanangu.
Kama ulivyonifundisha wewe mamangu.
Maana ninakisikia hasa. Hivyo ndio inavyotakiwa.
Sawa mama.
Mtoto wa kike.
Basi nikwambie. Nilipoenda kwa wengine kununua hivyo vifaa vya kupika. Nikakutana na mbaba huyo. Ana madevu. Ana mamvi. Akanisimamisha. Akaanza kuniambia, "Oh, namba yako ya simu." Mara wewe unaishi wapi?
Anakuuliza wewe.
Ndio.
Na saa ingine anakujua unapoishi.
Basi mimi nikamwambia sina simu. Nikakaniuliza unaishi wapi? Nikamwambia kwani wewe mjumbe wa nyumba 10? Basi mimi nikaondoka zangu.
Wameanza hivi. Yaani hapo washaanza. Wazee wazima nao wanataka kuwa kama watoto wadogo. Na yani mtaa umeshaingia ila huu. Hao watoto wa mwaka 2000 wavulana kazi yao kufuata mishangazi, kuwatongoza mishangazi. Sasa nao wazee wazima sasa wanaingia kuwatongoza watoto wadogo. Yaani mtaa huu jamani, jamani, sijui umeingia laana gani. Yaani hawa watoto wa mwaka 2000 tangu waambiwe watoto wa mwaka 2000 na hilo zumo zumo lao, basi mpaka na watu wazima nao.
Basi wameanza hivi. Wameanza hivi na laana lao la mtaa hili.
Mtaa umeingia balaa huu. Wazee wazima nao tayari wanafuata hizo hizo tabia. Yaani hawa watoto wa mwaka 2000 tangu walivyojitangaza na hayo majanga yao, basi na wazee wazima nao pia hivyo hivyo. Wanavyoona wanavyowatongoza hivyo hao wasichana wa watoto wa mwaka 2000 wanaodanga hao, kila wanayemuona wanaona mdangaji. Na sio kama hakujui huyo, anakujua vizuri sana. Ila kwa sababu kashakuona wewe kama vile unaonekana mgeni, anataka kukufuatilia, anadhani uko kama wale wanaodanga. Wavulana kazi yao hiyo hiyo, kutafuta mijanamke iliyowazidi umri, mingine mimama zao mishangazi, kazi hawataki kufanya, wanatafuta huko kwa mishangazi, wanatafuta kulelewa. Au sijui watoto wa mwaka 2000, sijui watoto wa mwaka gani, naomba uache wenyewe na majanga yao, waache hivyo na majanga yao. Na babako katoka kunisisitizia.
Maana habari hizi babako nimempa. Sasa uache hivyo hivyo kama walivyo. Sio tena kesho na kesho kutwa hapa kama nilivyokuambia, mara mimba hiyo inakuja. Msomi wewe unajua, najivunia mwanangu msomi. Najivunia mwanangu msomi. Najivunia una maadili. Sawa?
Sawa mama.
Haya. Mwanangu chakula kizuri babako umemwekea?
Ndio kipo.
Haya.